The cry of data use in evidence-based decision-making stems from its ability to enhance the quality of decisions, improve outcomes, allocate resources efficiently, as well as promoting transparency and accountability. And in Tanzania, I believe like any other countries, data use is a challenge at all levels. DataFI is a global project funded by PEPFAR through USAID. It's a 5-year project which was awarded in April 2019 to a consortium of partners who are led by Palladium. We have activities in over 20 countries, TZ being one of them.
Na kimsingi mradi huu chimbuko lake kubwa lilitokana na hitaji la Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tuliona kwamba kuna umuhimu sana wa kuboresha matumizi ya takwimu katika kufanya maamuzi. Na miaka ya nyuma, mwaka 2019 hivi tukaona sasa tuweze kufanya mawasiliano rasmi na wadau wetu. Na wadau wakubwa ambao tuliwasiliana nao ni UNICEF na USAID. Na baada ya hapo ndo tukapata sasa mradi huu wa Data for Implementation, DataFI, kupitia wadau wetu wa Palladium.
And we support implementation of a data use and quality improvement initiative in two regions, that is Dar es Salaam and Dodoma.
Tulianzisha kwa maana ya kikosi kazi cha wataalamu mbalimbali kutoka Wizara ya Afya, TAMISEMI na wadau wetu, lakini pia hatukuacha vyuo ambavyo vinaweza vikasaidia kitaalam katika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Kumekuwa na timu ya wataalamu washauri kwa mwanzo kabisa wa mradi ambao walikuja kutoka USAID na wakashirikiana na sisi katika kuweza sasa kujenga uwezo kwa timu na kwa maana ya dhana nzima ya namna ya kuweza kufanya utaratibu ulio bora wa kutumia takwimu kwa kutumia hivi vyumba vya kuchakata takwimu ambavyo zinaitwa situation room.
Neno situation room ni chumba maalum kwa ajili ya kuchakata data ambazo zinatumika kwa ajili ya kufanya maamuzi.
Concept ama maana nzima ya situation room ilianzia kule Ikulu ya Marekani, kipindi John F. Kennedy ni rais wa Marekani miaka 1961, ambapo waliona kuna umuhimu wa maamuzi wanayokuwa wanaifanya kwa ile ikulu yao ya Marekani yawe yanachakatwa kwanza.
Genesis ya masuala haya ya matumizi ya takwimu yalianza pale safari yetu tulipokuwa tukifanya Makole Health Center iliyoko katika mkoa wa Dodoma. Tulikuwa tunaita Makole Model. Hii Makole Model ilikuwa inahusiana sana na individual accountability. Na kwa kipindi hiko tuliona ili uweze kuboresha huduma bora za afya, chanzo chake ilikuwa ni katika matumizi ya takwimu zilizokuwa zikizalishwa katika kituo kile cha afya na maeneo mengine.
Ufuatiliaji wa takwimu ni jambo la msingi sana kwa sababu ili kiongozi uweze kufanya maamuzi ni lazima ujue takwimu zako. Na bila kufahamu takwimu zako zinahitaji, maana yake kuna maamuzi ambayo utashindwa kuyafanya. Na hii maana yake katika hizi takwimu ambazo tunazifuatilia zinatuwezesha moja kupanga. Kupanga kwa sababu resources daima hazitoshi. Na kama tunakuwa na limited resources na haufuatilii takwimu, maana yake unaweza ukajikuta unapanga resources katika maeneo ambayo sio sahihi.
Kabla ya kutekeleza mradi, tulikuwa tunachukua data kutoka kwenye mfumo na tunaziangalia, tunafanya maamuzi. Lakini kitu kikubwa ambacho tumekuja kukipata kutokana na mradi huu wa DataFI, tulikuwa sasa na uwezo wa kuchukua hizo takwimu, sio kuchukua na kufanya maamuzi, ni kuchukua, kuzichakata na sasa tunafanya maamuzi baada ya kuchakata data. Na hicho ndio kitu kikubwa zaidi ambacho tumekipata kutoka kwenye huu mradi, kwamba sasa sio tu kuchukua data na kuona hii data ni mbaya, sasa tuifanyie kazi. Tunachukua data, tunaichakata, tunatafuta mpaka imesababishwa na nini kuwa hapo ilipo wakati huo, ndipo tunakwenda kwenye kufanya maamuzi ambayo tunaona impact yake.
Kwa DataFI tumepata sapoti nyingi ikiwemo ya matumizi sahihi ya takwimu. Walitutengenezea ukumbi wa situation room, wakatupa mafunzo, tukafundishwa jinsi ya kuchakata data na tukafundishwa jinsi ya kufanya data analysis kwa decision making, na pia tukafundishwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukatengeneza data kwenye graph, Ili iturahisishie katika kufanya kazi zetu za kila siku. Na zaidi ya hapo wametupa pia mafunzo kwa ajili ya kufanya supportive supervision.
Ambayo tulianza kwa kupata training ya CHMT ambayo ilikuwa inatuambia madhumuni na nini ambacho mradi huu kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI unataka kufanya. Na kikubwa ni kwamba kwa tunaangalia indicators ambazo tunazo kwenye ile training, tuliangalia baseline, tuko wapi kwa sasa hivi na nini tunatakiwa tukifanye ili mwisho wa siku kwa pamoja tukiamua na tukapanga ili tuweze kufikia lile lengo ambalo linaendana kulingana na indicator husika.
Katika kila workshop ambayo tunakuwa tunafanya, kwanza tunaangalia indicator ambayo tunaenda kuifanyia kazi, tunavuta kuangalia baseline data ambayo tunaitoa kwenye mfumo. Baada ya hapo tunakuja ku create aim statement. Baada ya kupata aim statement tunakuja kufanya root cause analysis ambako tunaangalia visababishi vya hiyo indicator yetu, kwa nini na perform vizuri au kama tuna vizuri au vibaya au tuna maintain. Then after that tunakuja katika kuangalia change idea zetu kutokana na hivyo root cause ambayo tunakuwa tumeshaifanya. Baada ya hapo tunakuja kutengeneza driver diagram ambazo tuna base katika primary drivers, ambazo katika primary drivers zipo sita, ambayo hiyo service delivery, patient staff experience, management and governance support, financial management, supply chain na human resources. Tukipata hivyo tunakuja kudocument katika action plan ambayo baada ya hapo tunaichukua tunaanza kuifanyia kazi katika SR room.
Kwa hiyo sasa baada ya kuangalia hiyo ku design hizo vitu ya kufanya, hizo nasema change ideas za kufanya ili kuweza kumove. Kwa hiyo mnakuwa baada ya muda fulani mna implement hizo change ideas. Mkishazi implement mnakuja kujitathmini baadaye. Kama mmefanya vizuri, ina maana kwamba zile change ideas ambazo mlizibuni zinafanya kazi. Lakini kama hamjafanya vizuri, mnaweza kwenda kureview kwamba hizi tulizokuwa tume design hizi change ideas bado hazijaleta matokeo chanya kwenye kile kitu ambacho tunataka kufanyia kazi. Kwa hiyo kwenye situation room mnaweza kuwa na uwanja, yani inakupa room uwanja kuweza kudesign na kufanya yote hayo ambayo nimeelezea.
Na tumeweza kufanikiwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya mama na mtoto, hasa kipengele cha early booking. Hii tulikuwa na changamoto kubwa sana, wamama wengi walikuwa hawahudhurii kliniki chini ya wiki 12. Lakini tulivyopata chumba hiki tuliweza kutumia takwimu zetu, tukaangalia, tukaona kwa nini tuko chini, tukaweka mpango mkakati kwa pamoja, tukafikia vituo na mwisho wa siku tukakuta tumeweza kutoka sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa tulianza na asilimia 23, lakini tuliendelea tukapanda, hatimaye tukafikia asilimia 34, tukazidi lengo letu.
Tulipata mbinu kwamba unaweza kuwa unatoa tu elimu nini na nini, lakini kumbe kuna vitu vinachangia. Kwa mfano swala la customer care, professional ya watumishi, zile linkage maybe UPT positive zinazokutana maabara kwamba okay, kuna mtu anaisimamia inaenda RCH. Lakini swala la bima ya afya, kama mimi pia nilivyo mratibu kwamba okay, tuna uwezo wa ku intervene wamama wale ambao wanaotumia NHIF pia sawa, kwamba wakaweza kuingia kwenye huduma.
Tukiwasubiri kina mama waje, sio wote wanaokuja, lakini tukiwafata kupitia outreach, tunapokwenda na zile outreach tuangalie kwamba tunakuwa na zile UPT test za kutosha, kama wenzetu ambavyo walivyogundua hilo tatizo, walichokifanya moja ni kununua hivyo UPT test, yani kwa maana kuwa na hizo UPT test za kutosha. Walivyoenda kwenye outreach waliweza kuwa na hiyo kit. Cha pili, waliwaskrini wale akina mama wote waliokuja kwa mfano outreach, wakawa screen kama vile tunavyofanya screening kwenye HIV au kwenye TB, kila entry point ya kwenye service area wanakuwa screened, waliweza kuwa notified kwamba hawa wengine wana TB au wengine hawana. Kwa hiyo hata kwenye huduma ya mama na mtoto na yenyewe tunaweza tukawa tunawascreen watu wote wanaokuja katika vituo na kuwalink, sio kuscreen tu. Ukisha screen hawa kina mama ni wajawazito, walinki kwenye huduma za RCH zilizoko karibu na kuhakikisha wanaendelea kuhudhuria kliniki.
Moja kati ya maeneo tuliangalia ilikuwa ni community engagement kwenye hiyo indicator, kwamba tukiweza kushirikisha community health workers Wakatusaidia katika kufanya follow up ya kina mama katika maeneo wanayoishi ili waweze kuhudhuria hizi kliniki mapema, ingeweza ikatusaidia. Lakini pia tukagundua kuna kundi ambalo tulikuwa hatulifanyii kazi, hawa wenye maduka ya madawa, maduka ya dawa na pharmacy, kwa sababu tulikuwa tujakuja kurealize kwamba pia watu wengi wanagundua wajawazito kwa kufanya vipimo wao binafsi ambao wananunua katika haya maduka. Kwa hiyo tukasema basi hebu tujaribu kuengage na wao ili watusaidie kutoa elimu pale ambapo watu wananunua hivi vipimo ili waweze kufika katika hizi kliniki.
Kila kituo kina huduma za mama na mtoto. Katika huduma za mama na mtoto, tofauti na kumpima mtoto na kupata zile chanjo ambazo mtoto anatakiwa kupata, tunatoa na huduma kwa ajili ya kumpima mama mjamzito. Na tumekuwa tukiwashauri kwamba pindi mama unapojihisi kuwa una ujauzito, basi uanze kliniki mapema ndani ya wiki 12 za mwanzo. Kwa nini aanze kliniki mapema ndani ya wiki 12 za mwanzo? Ina maana kipindi kile kama mama atakuwa ana tatizo lolote la kiafya, ikiwepo maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuna huduma muhimu ambazo zinatolewa ili kumsaidia mama aweze kujifungua mtoto ambaye hana maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo tunawashauri waje kwa wakati na wapate zile huduma. Na lengo ni nini? Kwamba yule mama ambaye atagundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tutamwanzishia dawa, na zile dawa atakuwa akizimeza kila siku. Na si kumeza dawa tu, pia tunaangalia kipimo cha viral load, kuangalia je, huyu mama kama viral load ziko high, tuna suspect kwamba anaweza akajifungua mtoto mwenye maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo tunamfuatilia kwa ukaribu zaidi na tunamshauri jinsi ya kutumia zile dawa ili aweze kupata mtoto ambaye ana maambukizi ya ukimwi, kwa sababu sio kwamba kila mama mwenye maambukizi ya ukimwi atajifungua mtoto mwenye maambukizi ya ukimwi.
Vile vile mama ni muhimu kupewa madini chuma ambayo yana mchanganyiko ambayo yanasaidia ukuaji wa mtoto, na endapo mama hatapewa haya madini chuma yanaweza akapelekea mtoto kupata shida ya ubongo.
Lakini kwa upande wa hizi HIV cycle indicator, mwanzoni tulianza tulikuwa tuna shida ya takwimu za hivi viashiria, tulikuwa hatuna quality data, na hiyo kupitia hii michakato sasa ilitupelekea kufanya verification ya data, tuka run validation, tukaona kumbe tuna tatizo la au changamoto ya takwimu. Na tulivyoangalia kwa kiashiria ambacho tulikuwa tunafuatilia kwenye hususani kuangalia kina mama ambao wamefubaza virusi vya ukimwi, tuliona kabisa vituo 34 vilikuwa vina shida ya takwimu. Tulikaa kwa pamoja kipindi cha January March, tukafanya clearance, hatimaye tukaweza kufikia vituo vitano ambavyo ndio vilikuwa vina quality data issue. Vile vile na kiashiria cha HEI ambao ni watoto ambao wamezaliwa na kina mama wenye maambukizi, pia ilikuwa inaonyesha kwamba kuna quality data issues ambazo ilikuwa the same kama hiki kiashiria cha suppression kwa kina mama, na kilichofanyika hakikutofautiana. Tufanya clearance na mwisho wa siku kutoka vituo 16 ambavyo vilikuwa vina changamoto hiyo, tuliweza kuclear kabisa vile vituo, tukapata hakuna tena kituo chenye quality data issue kuhusu hicho kiashiria.
Katika maeneo ambayo tulikuwa tukifuatilia ni non-communicable diseases. Kwenye non-communicable diseases tulikuwa tunaangalia hypertension kucontrol. Wale wateja ambao tayari ni hypertensive known waweze kucontrol. Kwa nini tunafuatilia waweze kucontrol? Kama tunavyojua hypertension ina madhara makubwa sana na ni mengi, inaweza kupelekea ukatanuka misuli ya moyo, lakini pia kufeli kwa figo, ukaweza kupooza mwili na hatimaye kifo. Lakini kwa kuwa hatutaki mteja afike kwenye hizo hatua mbaya, hivyo tunafuatilia ili aweze kuishi muda mrefu, lakini pia aweze kufanya shughuli zake za kila siku za kujenga taifa.
Ni kweli changamoto hazikosi, kulikuwa na changamoto, lakini tuliweza kufanya mentorship na kuweza kuwaelekeza jinsi ya kuzichakata hizo takwimu.
Miongoni mwa changamoto ambazo tulikumbana nazo ni pamoja na changamoto ya data quality. Kama team, kuna baadhi ya indicator ambazo tulikuwa tunaona tuna perform vizuri au nyingine tuna perform vibaya. Baada ya kutengeneza utaratibu wa kupitia takwimu zetu, tukaweza kujua na kuingia kwenye source ya takwimu kwa kuwashirikisha pia vituo vyetu. Kwa hiyo kwa utaratibu huo ulitusaidia kuweza kuboresha takwimu zetu kadri ya siku ambavyo zilikuwa zinaenda.
Tulikuwa tuna knowledge gap ya indicators, jinsi ya kuvuta na kuzichakata. Pia tulikuwa tuna knowledge gap kwa upande wa facilities.
Tumepewa mafunzo kadhaa kupitia mradi wenyewe namna ya kutumia vifaa hivi. Tulipewa mara ya kwanza, hatukugain knowledge ya kutosha. Baadaye tukapewa tena mara nyingine ya pili, na kwa sasa CHMT wote wana uwezo kutumia vifaa hivi vilivyoko ndani ya chumba chetu cha data.
Kupitia Situation Room tumejifunza vitu vingi sana, lakini cha kwanza ambacho tumejifunza kwamba tunaweza kufanya usimamizi shirikishi ulio mzuri hasa kwa kupitia takwimu. Baada ya kukaa kwenye chumba cha Situation Room na kuchakata taarifa, tunajua sasa nini ukifika kituoni ufanye kitu gani.
Tumejifunza yani ile ku value zile takwimu tulizonazo. Ina maana ukiwa na takwimu ambayo hairidhishi, hata wewe inakukatisha tamaa katika kufanya mambo yako na katika kufanya maamuzi. Lakini si hilo tu, tumejifunza pia kwamba kila mtu anatakiwa awe responsible katika kuangalia takwimu. Si kazi ya mtu mmoja tu kwamba mratibu fulani ndiye anahusika na mambo ya takwimu. Kwa hiyo kwa kupitia Situation Room tumejikuta kwamba kila mtu anakuwa na hamu ya kujifunza jinsi ya kuchakata zile data. Kwa hiyo imekuwa ni nafasi nzuri sana kwetu, na si hivyo tu pia, yani kila mwana CHMT member anaona umuhimu wa kuzitumia zile takwimu kwamba leo asipokuwepo fulani, fulani anaweza kaingia na akatuongoza tukachakata takwimu tunazozihitaji na zikapatikana zikafanyiwa kazi.
Na kwa kushirikiana na wenzetu wa DataFI walikuwa wana staff ambao tulikuwa nao bega kwa bega kwenye halmashauri. Kwa hiyo wale staffs, kwa mfano kila halmashauri ilikuwa na mratibu pia kutoka ngazi ya DataFI, na huyu mratibu alikuwa very committed, kila wakati yuko na timu na wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo hii nayo inatuonyesha kwamba wadau tunapokuwa tunafanya na nyinyi kazi, sio tu mnatuachia mnaondoka, lakini tuliona mfano mzuri kupitia Palladium. Hawa waratibu walikuwa bega kwa bega na staff wetu kuwaelekeza na kuwasaidia pale palipokuwa na changamoto.
Kwa kanseli ambazo hazikuwa na mdau, matumizi ya takwimu katika kuboresha huduma za afya ni muhimu. Tukumbuke kuchakata data ili kupata takwimu ambazo ni bora kwa matumizi. Mfano, supportive supervision, tufanye data driven supportive supervision. Takwimu ndio zituambie au zituwezeshe ni maeneo gani ambayo yanatupasa kufanyia kazi. Pia tunawakaribisha endapo mtahitaji support kwa kujifunza zaidi. Tuna machampion ambao wana uwezo zaidi wa kuweza kutoa guidance na kutoa mentorship kwa ajili ya umuhimu wa uchakataji wa takwimu.
Tunawashukuru sana DataFI kwa kuweza kutujengea situation room ambayo imetupa sisi kama CHMT uwezo wa kukaa pamoja na kuchakata takwimu.
Tumeweza kujifunza vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo tumeweza kujifunza kwenye upande wa takwimu, tumejifunza kuhusu utengenezaji wa dashboard, kitu ambacho tulikuwa tukifanyi kunavigate kwenye mfumo wa IMS na DHIS2, lakini pia tumeweza kujifunza namna ya kufanya root cause analysis. Tumeweza kujifunza jinsi ya kutumia sales form. Tumeweza kujifunza namna ya kufanya data driven supportive supervision.
Take home message kama tulivyoeleza awali, tumeona umuhimu wa takwimu na sisi tulivyo improve. Najua kuwa kwenye wakati wa kuandaa mipango halmashauri nyingi zinatumia takwimu, lakini baada ya kutumia takwimu wengi tunaziacha, tunasubiri wakati wa kuandaa mipango tu tunatumia takwimu.
Actually, utekelezaji wa uchakataji wa takwimu ni part and parcel ya majukumu ya CHMT, kwa sababu CHMT ni lazima wawe na uwezo wa kuchakata hizi takwimu. Swala ni kwamba ilikuwa inakosekana skills na uwezeshwaji. Sasa skills tayari CHMT wote wanazo, tena wamekuwa bobezi kweli kweli, lakini pia hata kwenye uwezeshwaji na ambao umefanyika umetupa modality nzuri ambayo sasa tunaona okay, kumbe tunaweza tukatumia resource kidogo lakini tukapata matokeo makubwa.
Kupitia mradi huu Tunapenda kitu hiki kiendelee. Tuna mpango wa kuendelea za hii project ambayo tayari tumekwisha kuianza kama sustainability plan, kwa kuhakikisha shughuli zote ambazo zinahusu situation room zinakuwa included au tunaziweka kwenye CCHP budgets. Lakini tuna mpango wa kuhakikisha tunaendeleza hivi vikao vya kila wiki kwamba viendelee kufanyika.
What am I most proud of? Our approach by design has been able to facilitate country leadership. We have done a great job in engaging the country leadership. We have PO Large, who has been on a driver's seat. We have facilitated the process of identifying priority technical areas and the indicators that needs to be visualized at the situation room, and of course this in reference to the country priorities.
So in a nutshell, through implementation of this initiative, we have seen and documented the power of harnessing data for decision making. We have also seen the value of engaging country leadership. And with this, we are very proud. We are proud that the transition of the Situation Room to the government will no doubt be very smooth. With implementing partners, we are not meant to work for 100 years. Rather, just being there at some point in time to help address the gap, build local capacity, and of course, ensure sustainability and move on for other things. So with the work that we have done with the councils, the work that we've done with the regions and also at the national level, we're now happy to transition the situation rooms to the government and confident that these investments will be sustained. We also believe these regions can be potential centers of excellence. So for other partners who are working in the space of data use and a health information system, it would be of value to capitalize on the investment we have left as a project.
Kitu ambacho sasa hivi ni cha msingi sana kwa maana ya uendelevu wa mradi huu. Ukipata fursa unaweza kupitia hata kwenye halmashauri zetu na mikoa. Tulitengeneza watu hicho ambacho nasema anaweza kujivunia kabisa, watu ambao sasa hivi wana uwezo wa kufanya kama wale wataalamu washauri. Na niseme tu kwamba pale mwanzo wakati tunaanza ilikuwa haikuwa rahisi sana. Watu walikuwa kama vile hawaelewi kinachoendelea, lakini sasa hivi ukienda kwenye halmashauri kuna watu wale ambao ni halmashauri CHMTs, timu za uendeshaji huduma za afya ngazi ya halmashauri, wanafanya wenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa tunafikiria mradi huu uende nje ya mikoa hii. Na kwa maana hiyo mkakati mkubwa tunaofanya ni katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na kikao cha wadau ambao ni wa nje ya mikoa hii ya Dodoma na Dar es Salaam ambao tunatekeleza mradi. Kwa hiyo kusema hivyo, naamini kabisa kwamba mradi wetu utakuwa na mafanikio makubwa ya kuendelea kuwepo, sio ndani tu ya halmashauri ambazo tulizotekeleza mradi, lakini pia hata katika halmashauri zingine nje ya mradi. Lakini nitaka kusema kingine cha mwisho kwamba tulisema kwamba huu mradi sasa ni muhimu sasa tuweze kuelezea ndani na nje ya nchi kwa maana ya forum mbalimbali. Tumeshiriki katika Tanzania Summit ambayo ni forum kubwa sana ya kitaifa. Tumekuwa na forum pale ya data use mwaka jana, lakini pia huenda mwaka huu pia tukawa na presentation zingine, lakini pia hata mkutano mkubwa ulifanyika kule Rwanda wa public health in Africa, ambao tulituma pia mwakilishi kwa maana ya kujaribu sasa kuweza kuuza ili wazo hata kwa nchi zingine za Kiafrika ambazo zinaweza zikawa zinaona kwamba nataka kuboresha matumizi ya takwimu. Asante sana.